Heshima ya kanisa imepotelea wapi? Simameni kwenye njia kuu, ulizeni heshima ya kanisa iko wapi? Heshima ya kanisa wapi? Heshima ya kanisa? Mbona makanisa yanaongezeka, matawi yanaongezeka, lakini kanisa linazidi kudharaulika? Nenda kaulize, kaulize. Hebu isome hiyo katika Yeremia. Yeremia ngapi hiyo? 6:16 kama sikosei. 6:16. Yeremia 6:16. Anasemaje? Anasemaje?
Bwana asema hivi.
Anasemaje?
Yeremia 6:16 anasema, Bwana asema hivi,
Anasemaje? Bwana asema hivi.
simameni katika njia kuu.
Anasema simameni, msiwe na spidi ya kuongezeka na kuzaa. Anasema simameni, simameni katika njia kuu. Njia kuu unajua ni nani? Yesu. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Njia kuu ni Yesu. Anasema simameni katika njia kuu. Acheni kwenda huko mnaenda sijui faraga, sijui Siloamu. Futeni, rudini kwenye njia kuu. Rudini kwenye njia kuu muulize. Rudini kwenye njia kuu, ulizeni. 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 Acha kwaya, rudini kwenye njia kuu. Tuulize. Tuulize kwenye njia kuu. Tatizo kanisa limepungukiwa na kuzaa makanisa mengi. Kanisa limepungukiwa na kuja na kujitambua nafasi yake. Limepungukiwa na kuitambua nafasi yake kama kanisa. Lazima turudi tusimame katika njia kuu. Tusimame tuulize. Tupeleleze kwa habari ya mapito ya zamani. Mapito ya zamani kina nani? Kina Elia. Mapito ya zamani kina Elisha. Mapito ya zamani turudi tupeleleze, tuangalie, tusome upya, tumechochora. Tusome upya Biblia. Turudi kwenye njia kuu kwa maombi. Tusimame kwa maombi kwenye njia kuu ambayo ndio Yesu. Alafu tukitoka hapo kwa ufahamu wa kusimama kwenye njia kuu ya maombi mengi, tuanze kuipitia Biblia kwa ufahamu wa maombi mengi. Tuanze kuisoma Biblia kwa jicho la maombi mengi. Tutajua tumechochora. Tusiunganishe kinachoua kanisa, wanaunganisha juu kwa juu, juu kwa juu. Hawataki kurudi katika njia kuu, hawataki. Ndio maana makanisa yameongezeka na uovu umeongezeka, heshima ya kanisa.